We wadaku. Hey, hey. Welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf Home and Away, msichana mrembo peke yake kutoka Mumias, Kakamega County. Wadaku, msijifanye hamjaona vile Pastor Kanyari amepasha Tash. Pastor Kanyari amepasha Tash, amesema vile Tash ni lazy man, vile Tash analalanga nje, vile Tash amefanya Tash. Who does that? Na Pastor Kanyari saenda achukue wale watoto wake. Kuna mtu ambaye amesema asikamchukulie watoto. Pastor Kanyari saenda achukue watoto wake. Hmm? Imagine ati Pastor Kanyari anasema 3 months watoto hawajalipiwa school fees. Who does that? Hey! Mimi cha kushangaza ati Professor Kithure Kindiki ndiye amelipia watoto wa Kanyari school fees. Na Kanyari alikula pesa yetu mbegu ya 310. Isitoshe ako na malori, ako na maduka, ako na kila kitu. Ati mwalimu alimpigia simu akasema aje school fees ya watoto. Pastor Kanyari akasema hawezi lipa. Professor Kithure Kindiki akalipia Kanyari. Who does that? Alafu Tasha ako kwa hiyo nyumba. Sina lawyer, ni udaku tu. Msikize, listen from the horse's mouth. Mseme mimi ndio nimeongea. Who does that? Haram.
Sasa kama hauwezi take care watoto, wewe ni chiwawa. Tash, jina ya watu wa kuchemshwa, jina yako original ni Gitau. Mimi na kuaddress kama Gitau, acha kujiita Tash. Tash ni jina ya uongo, ya urembo urembo, ya watu ambaye wana behave kama wanawake. Gitau, na kuomba nirudishie watoto wangu. Nimeenda, sikiza, nimeenda Kiambu police station, wamekataa kunisaidia. Wakaniambia wanaogopa watu fulani. Kiambu police station wanaogopa watu fulani. Nimepeleka court order tatu. Judge akiwa amesema watoto nipatiwe. Inarukwa court order ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa nimeweka kesi kotini, niko kotini. Na yeye pia amewekelea kesi nyingine. Anaweka kesi ya nani sasa? Sasa unaweka kesi. Kwani hauna power? Unaweka kesi ya watoto wangu. Msichana wangu nimeona saa hii ana behave kama mtu mzima. Wangapi wameona Sky katika TV? Ana behave kama mtu mzima. Sky hafai kubehave hivyo. Anafaa kuwa shuleni, anafaa kuwa amenyang'anywa simu for some time, kwanza asoma some. Lakini sasa Sky wangu ana behave kama mtu mzima, ameanza kuvaa bra, ameanza kuvaa sijui nini. Na huyo mwanaume hawezi mwambia makosa, maana hataki kuchukiwa. Anamwambia kila kitu iko sawa Sky, iko sawa Sky, ili Sky aendelee kuharibika. Watoto wangu nitarudishiwa wakishaharibika. Ati usikiaga mtoto wa Kanyari amezaa akiwa na miaka 14. Tashindwa sasa Kanyari huyu anataka kusimama kiti ya Kasarani na mtoto wake alizaa. Watoto hao kama hamutapeana, mimi na Kayole nzima tutawakujia. Mimi na watu wa Gituamba tutawakujia. Wangapi wanajua? Wangapi wanajua vile mtu anaweza manipulatiwa? Watoto wameharibiwa kichwa na Gitau amewaharibu kichwa.
Niko na huzuni sana kwa sababu niliona mtoto wangu katika TikTok. Wangapi waliona mtoto wangu kwa TikTok akiwa na 30,000 views, wanamview? Mtoto wangu alikuwa TikTok live na mtoto wangu akaongea sana, akasema watu wengi waliwatenga, na ningetaka ku put this clear kwa sababu nimeambiwa na nyamazaga, siongei mambo ya watoto. I will talk kwa sababu hakuna mtu ametenga kina Sky na Dani. Ushers, naomba muangalie huko nyuma. Hakuna mtu ametenga watoto wangu, hata waimbaji hawajatenga watoto wangu. Lakini watoto wangu kutoka mama yao akufe, kuna mtu ambaye aliweka pazia Nimeenda kotini, niko na court order ya kwanza, ya pili, ya tatu ya kuchukua watoto wangu. Sitaki kutumia vita, otherwise mimi mwenyewe ni guni. Nikiamua kuchukua hawa watoto nitawachukua na nitapigana huko na nitatoa watu wote wa Kayole tukachukua watoto. Kwa hivyo mtu asione kama nimenyamaza, mtu anafikiri mimi ni mpole. Mimi si mpole. Mimi hata mimi niko na wazimu zangu. Na nina demand nipatiwe watoto wangu. Watoto ni wangu, kila mtu azae watoto wake. Haiwezi kuwa mtu anang'ang'ania watoto wangu na ako na watoto wake Amerika na aliacha na mama mwingine. I have my children na niko na mama yao alikufa, mimi nahitaji watoto wangu. Na nasema hivyo. Justice for my children. Saa hii tunaongea, niliona online wakiongea wakisema watoto wangu wanateswa, na ni ukweli, si uongo. Watoto wangu wamekaa nyumbani wiki 3 bila school fees. 3 weeks. 3 weeks bila school fees. Na mimi sio maskini, mimi sitaki kusaidiwa hata kulipa school fees. School fees ya hawa watoto per term ni 500,000. 500,000, na niko na hizo receipt. Nilipigiwa simu na shule wakaniambia nilipe, nikasema sitalipa. Nitalipa school fees watoto wakiwa kwa nyumba yao yenye nimewanunulia Runda. Nimenunua nyumba iko Runda. Mimi sikai Runda. Mimi nakaa hapa Chokaa. Nimenunua nyumba iko Runda, na hapo ndio nilitaka watoto wangu wakae hapo. Wao wanachukuliwa na gari, wanaenda shuleni, wanarudi hapo. Mimi niendelee kukaa hapa Chokaa na nitakuwa naenda huko maana ni kwangu. Lakini sasa kuna mtu mwingine hapo ako na watoto wa Amerika lakini amekatalia watoto wangu. Anakatalia watoto wangu kwa sababu wakilipwa yeye ndiye anachukua hiyo pesa. Wakilipwa na content yeye ndiye anachukua hiyo pesa. Mimi ninakwambia rudisha watoto wangu. Na kama unataka kuona wazimu yangu, endelea kukaa na watoto wangu. Na hawa watu wa social media ambaye wananichokoza kusema eti watoto wasirudishwe. Kila mtu azae mtoto wake, alee mtoto wake. Hata nyoka inakaa na watoto wake. Hata malaya anakaa na mtoto wake. Hata mwenda wazimu anakaa na mtoto wake. Kwa hivyo niruhusiwe nikae na watoto wangu. Watu wana provoke watoto, wanadanganya watoto. Mpaka saa hii nasikia mpaka kulia. Nasikia mpaka uchungu katika I'm feeling mpaka nasikia kulia katika nimeenda kotini mara tatu. Naenda kotini mara tatu. Kuna waheshimiwa mahali wanazuia hawa watoto kutoka huko. Wanawazuia. Niko na uwezo ya kwenda kuwachukua by force, lakini sijataka kwenda by force. Tafadhali wacha kusema utanilelea watoto na uko na watoto wako. Mimi ni baba na niko na uwezo ya kulea watoto wangu. Unasikia mpaka kulia katika wakati naona huyo mtoto anaingia katika TikTok live, anadanganyana live, anasema anaendelea vizuri. Ni mtoto mgani anaendelea vizuri na ameweka kucha, hayuko shuleni? Mnaona Sky ni kuharibika, anaharibika. Kila mtu anaona Sky ni kwenda anaenda kuharibika, lakini si watu wanasema nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mtafurahia wakati mtasikia mtoto wangu amezaa. Watu watafurahia wakisikia mtoto wangu amezaa ama destiny yake imeharibika. Na niko hapa na niko na uwezo wa kuongea. Social media wameongea, mimi sitanyamaza tena. Wanirudishie watoto wangu wote wawili. Inauma sana mpaka mtu anasikia kulia. Inauma sana mpaka mtu anasikia kulia. Wakati ninaenda huko Gituamba, ninaona watoto wananililia, Wakiniambia, "Pastor, nipatie school fees," na mimi niko na wangu wako kwa nyumba hawana school fees, na si kwamba mimi sina pesa, ni yule mwanaume amewashika hajalipa school fees. Walilipiwa school fees. Na wale wanaona kama naongea uongo, wale wanaona kama naongea uongo, waende hiyo shule inaitwa Wood Creek, Wood Creek International School, waulize kama watoto walikuwa wamefukuzwa. Watoto wamefukuzwa 3 weeks, wamekaa kwa nyumba baada ya social media kupiga kelele, baada ya msichana mmoja ako UK anaitwa Shiro Stewart alipoanza kupiga kelele, maana mimi sikuwa saa kuongea, alipoanza kupiga kelele, hawa watoto wakalipiwa shule na serikali. Deputy President wa Kenya ndiye alilipa 400,000. Mimi sitaki kulipiwa school fees, nataka watoto wangu, nitajilipia school fees. Kama sio serikali wanajaribu kupata access ya watoto wanashindwa. Ndio maana si eti kwamba watoto wangu wanachukiwa na watu. Niliona wakisimama kwa kamera wakisema eti from the day my mothers died everybody ran away. Nobody ran away. Nyinyi, huyu mwanaume ambaye anaitwa Gitau ndiye aliweka block, aliziba watu wasiingie huko, na kwa sababu huko sasa, mtu akikwambia usiende kwake, utaenda kwake? Watu wanapenda Sky, watu wanapenda Sky, wanapenda Dani. Everybody love my children, but kama wanazuiwa kuingia huko, how do you expect watu waende huko? Ati respect the privacy of the children. Sikizeni niwaulize, mama ya Betty Bayo ambaye ni shosho mwenyewe alikatazwa kuona hawa watoto. Mama ya Betty Bayo akiwa Amerika alikatazwa kuona hawa watoto. Mama yake akijaribu kuona hawa watoto, akijaribu kuongea ile shida inaendelea huko, social media wanampiga, wanamuongelea vibaya, wanatukana huyo mama majina ya kila aina, kwa sababu huyu mwanaume anajifanya mpole. Ni wale wanaume wanajifanya wapole, lakini ni wale wanaume wakora. No, me I'm not in social media, me I'm not like this, I'm not like that. Sisi tunajua watu ambao wanaitwa pretenders. Kwa nini anakataza familia ya Betty Bayo kuona watoto? Na leo kama wanasema ni ukweli, waingie na mama ya Betty Bayo live, ama sister ya Betty Bayo, ama brother ya Betty Bayo, waine. Saa hii nataka familia ya Betty Bayo wasimame waseme kama wameruhusiwa kuona hawa watoto. Walikatazwa kuona hawa watoto. Familia, mama ya Betty Bayo ananipigia kila siku akilia. Sisters wananipigia kila siku akilia. Kazi ya Gitau ni kusema kwamba unajua wanawafuata maana wanataka mali sijui ya mama yenu. Mali gani tuna haja naye? Mimi mwenyewe niko na mali, sihitaji mali ya mtu. I don't need money. I already have money. What I need is my children. Kila mtu ako na mbegu yake, kila mtu azae na mtu. Hatuwezi kubali hiyo tabia.
Ati kwa sababu sasa nimeokoka na nimejazwa na Roho Mtakatifu ninyamaze? Ninyamaze? Eti nyamaza utapoteza kiti ya Kasarani. Kiti gani ya Kasarani mbele ya watoto wangu? Nipatie watoto wangu kwanza. Mambo ya kiti ya Kasarani tutaongea baadaye. Kwanza watoto. House girl, house girl, house girl wa Betty Bayo ambaye amekaa na hawa watoto miaka 5 alifukuzwa, ako hapa. Winnie ako hapa, alifukuzwa kwa hiyo nyumba na amekaa na hawa watoto 5 years na